Naona huyu kajichanganya na maana hajui kwamba hii ndio njia ya kwenda nyumbani.
Oh, ni aje wanangu?
Kama kawa.
Shemeji vipi? Kama kawa, wewe mwamba? Kama kawa.
Sema John uonekani siku hizi vipi?
Ah, mwanangu mimi nipo mzee.
Kichongo kibao au sio?
Nipo, sema fresh lakini. Ila nini wanangu? Mimi nimekuja hapa leo yani kuna masuala bibi tuyazungumze. Unajua mimi hapa kijijini sielewi unajua.
Uelewi nini?
Yaani sielewi mwanangu, yani mambo kibao, mara mauzauza, washikaji wanapotea.
Wanapotea vipi hao watu?
Mauzauza tena?
Ah, mimi nimekuja kuambia, mimi mwenyewe sielewi, yani naona mara fulani amepotea, mara dogo fulani.
Sasa ongea tukuelewe basi. Sasa unazunguka.
Ndio nawaelekeza sasa, ndio nawaelekeza. Unajua kuna muda mwingine mtu anakuwa kwenye userious, nawaambia kitu ambacho kipo. Alafu nyewe wenyewe mnakuja mnapuuzia. Mimi nakuja kuwasimulia wanangu.
Kipo wapi?
Nyewe ni masela zangu shemeji. Hawa ni wanangu kitambo unajua.
Naye tuambie wanapotea vipi hao watu?
Unamuelewa huyu mama mtu?
Simuelewi watu wanapotea.
Haya.
Hao wamechukua tahadhari gani?
Hapa kijiji wanapotea alafu kwa mambo mtanikumbuka unajua.
Sasa wanapotea wanaenda wapi hao watu?
Mimi mwenyewe simuelewi sasa.
Haya.
Wanapotea, wanapotea, wanapoteaje?
Nyewe niulizeni wanapotea wanaenda wapi? Mimi nimewaambia watu wanapotea. Kweni makini.
Kivipi sasa sikuelewi ndugu yangu, kivipi?
Kweni makini mtakuja kunikumbuka ndugu zangu. Kweni makini. Oya. Nyewe kama mnashindwa kunielewa mimi endeleeni hivyo hivyo.
Wenzetu.
Alafu mwisho wa siku atakuja kuwatokea.
Ah, sasa
Mtakuja kunikumbuka mimi. Kweni makini.
utakumbuka yeye baba wa taifa bwana. Watu wangapi wanasema tutakukumbuka, tutakukumbuka na bado wapo.
Okay, sawa wanangu. Ila mimi nataka niwaambie hapa kijiji si mchawi.
Oh baby.
Baby, mbona unatembea kama una mawazo?
Ah, baby wangu yani. Yaani sielewi. Yaani unavyoniona baby huyu mguu naelekea ofisi ya kata kutoa taarifa.
Taarifa gani tena mpenzi wangu?
Sasa kuna mambo siyaelewi baby wangu kijijini.
Mambo gani tena Mai?
Unakumbuka kuna kipindi tulikuwa tunaongea na John.
John huyu shemeji.
John, ila sasa hivi yani simuoni.
Sasa baby, wasiwasi wa nini? Labda kaenda kwao kusalimia.
Ah, sio kweli, sio kweli. Kwa kusalimia kipindi chote hicho. Hata mawasiliano hamna, simu yake hapatikani.
Kaamua, maana zile stori zake pale umepata ushahidi nani kapotea.
Ah, sio kweli. Yaani hapo nimeamini maneno yake kwa sababu alivyokuwa anasema uchawi upo. Kwenye hichi kijiji uchawi upo kweli.
Baby wewe naye unapenda kuamini vitu mimi mbona sijapotea, kila siku tunaonana.
Ah, kwa sababu kuna kipindi nakumbuka nilikuwa kwenye mitikasi yangu. Kwenye ule mti wa mzee nani ule mkubwa mkubwa ule. Kuna dada katokea pale kwenye ule mti. Huwezi amini.
Ah, baby, au ulikuwa umelewa mwenzangu?
Namuona katokea hivi, hapo ndo nikaamini kwamba uchawi upo. Ah, tukiachana na hiyo kubwa kuliko shemeji yako kakaangu mimi mjua, si unamkumbuka?
Namkumbuka.
Katoka mjini nimeenda kumpokea. Tuko tunaelekea nyumbani. Mara kaenda kwenye mti ule ule nilokuambia kwamba kuna dada katokea. Kaenda kujisaidia.
Baby, mimi siamini. Basi twende na sisi kwenye huo mti tuone kama tutapotea.
Na mimi siwezi kurudi. Yaani hapo unavyoniona. Naenda kutoa taarifa serikalini kwa sababu mimi mambo sielewi, kakaangu simuoni. Kapotea kwenye ule ule mti.
Sasa kwa nini ile siku baby alipotea ukwenda?
Simuoni. Sasa mimi kakaangu apotee, mimi nikae kimya kweli? Wewe unaona inaingia hiyo kweli mpenzi wangu? Wewe niache kwanza, mimi nikatoe taarifa afu tutawasiliana baby. Simu yako unatengeneza lini? Maana umeniambia imeanguka kwenye maji.
Yaani huu mguu ndo nataka niende huko nikamfuatilie fundi na simu yangu inapona lini.
Basi wewe ikipona wewe ni cheki. Niacha niende kata.
Sawa, nakupenda mpenzi wangu.
Tutawasiliana baby wangu, mimi nakupenda, unajua?
Sawa.
Haya. Baadaye.
Kwa hiyo huyu anataka kukwamisha mipango yetu. Sasa namdhibiti vipi? Sina namna, itabidi tu nimalize ili asije kutufanya tuache kula nyama za watu na kupoteza watu. Leo ndo siku yake ya mwisho. Baby, baby njoo. Kuna kitu nimesahau.
Shagana.
Njoo.
Umesahau nini?
Njoo nikwambie.
Ah. Nawahi kata mpenzi wangu, nishakwambia mambo hayaeleweki sasa hivi. Nini? Nini sasa?
Leo baby, unajua nimekumisi.
Unajua Umenimisi baby, ila si unajua na wewe wapi, sishakwambia.
Oh, baby nimekumisi sana.
Sasa tutaonana, umeniambia kutengeneza simu utanitafuta jamani.
Nini nataka sasa hivi?
Unataka nini?
Nataka
Nini? Au muda sio bwana.
Ah, baby mimi nataka sasa hivi.
Najua umenimisi mpenzi wangu, ila vumilia.
Nataka sasa hivi.
Na wewe mambo yako bana. Mimi si unajua nawahi wapi lakini.
Kwa hiyo hivyo unavyoenda kufanya ni muhimu kuliko mimi. Mimi nimekumisi afu nataka muda huu.
Usiseme hivyo sasa mpenzi wangu. Ila nawahi.
Ah, achana na huko kwanza, twende ukanipe ninachokitaka.
Baby. Haya, twende jamani. Baby jamani, ndo surprise gani hizi jamani unanifanyia? Hem, njoo nifungue basi baby. Sasa mambo gani haya jamani unanifanyia jamani? Ah. Kwa ndo mnaleta huku kitu ya kufanya jamani mpenzi wangu. Hem, njoo nifungulie basi baby jamani, naumia. Baby, kwa hiyo unataka kuongea na mimi? Baby, njoo basi unifungue ndio mambo.
Visa so visa, yeah, visivyoisha, visa mikasa, ukigusa utanasa.